Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni tukiwa na ndugu yetu Ras Kadjole. Leo kidogo mtapata kusikiliza kwa hawa wadudu kama mnafahamu wanaitwa nyenze. Tuko kidogo kwenye kichaka leo kidogo, maana yake nyumbani kidogo kuna shughuli ya watoto. Unajua tena sikukuu hii watoto wengi wanakuwa na wanacheza, kwa hiyo kelele zinakuwa ni nyingi, wako huru ya holiday ya kwao, lakini sasa ndio tupo na nyenze leo, sio?
Wanacheza pale, wako huru yani kucheza. Leo ni holiday leo, Eid al-Fitri bwana. Tuko sehemu nzuri tu ambayo ni asili, natural, yani wadudu hao ni wadudu wa asili, kila Mtanzania anawajua.
Kwa tuna ya asili ya nyenze.
Yeah.
Okay, inshallah. Kwa hiyo tunaendelea pale ambapo, lakini kabla kuendelea pia kulikuwa kuna swali moja, kuna mdau mmoja aliniuliza kwamba muulize Ras Kadjole wakati ule wanavuta, wakati ule alikuwa Rasta Ja, alikuwa Rastaman.
Rastaman.
Je, alishawahi kuonana na Lucky Dube na walikuwa wakivuta pamoja au walikuwa kwenye zile sherehe zao zile, walikuwa pamoja kwenye zile sherehe za Jamaica zile za Simani?
Za Kirastamani bwana Manisefu Lucky Dube na mimi, au sio eh? Nishawahi kumuona kwenye stage tu, au sio eh?
Yeah. Yeah.
Pale Cape Town kuna sehemu inaitwa Ratanga Junction, Maregemani wote wakija pale siku za holiday wanapiga music pale.
Yeah. Pale pale.
Nimeshawahi kumuona Lucky Dube, nikamwangalia Burning Spear, nikamwona Culture. Sio kwa kuvuta naye pamoja wala nini, yuko kwenye stage, marasta tuko chini katika stage, anapiga music
Na pia hakuwepo kwenye ile genge lenu
la uvutaji la marastafarian.
la Marastafari ya.
Unajua Lucky Dube pale South Africa watu hawamchukulii kama ile ni rootsman, kwa sababu Lucky Dube watu wanamchukulia kama dreadlocks, sio Rastafarian, kwa sababu ana mambo yake mengi anayoyafanya yanakuwa ni ya Kibabiloni, unaelewa eh?
Okay.
Sasa wale matafari wa pale South Africa, Lucky Dube hawamuoni ni chochote, wanamuona tu kaeka nywele kupresenti tu dreadlocks, lakini hawako naye kiimani.
Okay. Basi sawa sawa. Na kuna mdau mwingine aliniuliza akasema, naomba uniulizie kwa Ras Kadjole pia kwamba lile banio lile la kutolea kwa Magufuli lile ni nini lile popo bawa, anasema ile nana mkuimalizia ile story ya ile issue.
Popo bawa. Manisefu yote ndo nakwambia vile unavyosema bwana Kajole, ruka hapa twende haraka haraka. Sasa tukisema vile Manisefu tunaacha vitu vingine behind.
Kweli kabisa.
Nadhani wewe mwenyewe unakubali hicho kitu eh?
Hiyo nakubali kwamba turuke hapa tuendelee mbele.
Tuendelee mbele sasa, vitu vingine tutaviacha behind eh.
Lakini hiyo ni wadau mbalimbali wanasema bwana tumechoka story tuvurushe mbele, lakini wadau wengine wanasema kama imekuchosha basi wewe tupishe sisi tusikie story za Ras Kadjole.
We tulia kando eh.
Kwa hiyo sisi tunakuomba Babu Sefu, story ya Ras Kadjole usiruke kipengele hata kimoja.
Unaona hilo ni tatizo sasa, ukiwa unasema ruka hapa mani Kajole ruka hapa, na mimi Babu Sefu nakwambia kila siku, this is a story of my life, it's not for anybody else, only me.
Yeah.
Yani ni story ya maisha yangu mi, sio ya mtu mwingine.
Wewe sawa sawa.
Sasa unaponiambia mani Kajole ruka hapa bwana, mimi mwenyewe najua kwamba Manisefu ananiambia hivi niruke hapa, kuna vitu atavimisi hapa
Kuna hapa katikati hapa.
lakini sasa mimi nitakapomforce ataona kama mimi namforce. Sasa haya turuke hapa tuendelee huko mbele, ndo kama hayo naokuja Manisefu kama haya naona.
Baadaye anakuja maswali kibao. Okay, sawa. Basi kwa hapa nadhani tuishie hapa, lakini kuna watu wanadoubt wanasema kwamba mbona mnapiga sana story kabla ya kipindi, yani kupiga story yani ile yani tunavyokaa kama sasa tunavyokuuliza maswali, watu wanadoubt wengine wanasema anza kipindi moja kwa moja msianze story. Sasa hatuwezi kuanza kipindi kwa sababu kuna maswali mengine ambayo yanaulizwa na watu wengine lazima ajibiwe ili wayapate kuyaona, pia ni muhimu kwetu pia.
Na watu wengine wanatakiwa wajibiwe kuelewa kwamba wao pia ni muhimu kwetu. Tukiwaacha wakati wameshauliza maswali watakuja kujiona sio muhimu.
Sio muhimu.
Kesho atauliza yeye huyu anasema anza kipindi, ataulizwa swali na yeye, alafu pia tutamwacha yeye, ataonaje sasa?
Atajisikia vibaya.
Ataona tunamdharau.
Sasa.
Umeona? Sasa anayeuliza yote lazima ajibiwe kwanza, alafu kipindi ndo kiendelee.
Baadaye. Basi okay, sasa leo tufikia pale kwa Mr. Lee nadhani au kitu ka yeah.
Yeah, that's the day I coming from Naita Green Market Square, Sunday Market.
Mm.
Ya, ile siku nilorudi pale nyumbani nimetoka kununua vitu kule.
Hai. Mm.
Naona manisefu bwana.
Mm.
Nilirudi nyumbani pale ilikuwa muda sikuchelewa sana. Akaniuliza, "Abdul, what did you buy?" Nikamwambia mimi I was buy this stuff. Take out on my pocket there. Nikatoa vitu vyote.
Nje.
Akaona akaridhika, akaniambia, "Okay, packing it again."
Mm. Mm.
Nika packing tena.
Mm.
Akanambia, "Ah, nenda zako ndani kwako ukatulie."
Mm.
Mimi huyo nikaondoka nikaenda zangu ndani,
Ndani.
sababu ametaka kujiridhisha.
Mm.
Nikaona mimi huyu ni mtu wangu, ni ndugu yangu, sasa lazima nikubaliane naye yani, ili aridhike, kwa sababu asiporidhika yeye itakuwa kuna utofauti between kutoka kwa mimi na yeye.
Mm. Nimeridhisha matokeo yake baina yako. Mm.
Akaniambia, "Nenda kalale Abdul." Mimi nikaingia zangu ndani nikafanya mambo yangu kule, au sio bwana? Kama unavyojua manisefu uteja kama swala.
Mm. Mm. Utaja kama swala yaani.
Yani unapofika ndani mle unataka kupumzika, ujue lazima unyonge uvute.
Mm.
Yani unatilia umuhimu kama vile yani kitu kimoja ambayo wewe ukikikosa maisha yataondoka.
Mm. Atasonga, ataondoka, hataki kukukosa.
Hutaki kukosa hata dakika moja. Basi mimi kuingia ndani kule vitu vyangu nimeviweka, nikakaanga mayai na mkate wangu nikaweka sawa.
Mm.
Unaona manisefu bwana.
Mm.
Nikanywa chai, nikanywa juisi, maanake mimi sipendagi kunywa chai. Nikanywa juisi, nikalala ile asubuhi. Nikalala saa 11 yule jamaa kama routine yake, kama kawaida yake, akitoka swala alfajiri tu lazima anigongee kong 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 kong, "Abdul, wake up, wake up."
Mm. Mm. Nakugongea.
Ah, naamka, ambia, "Wake up, wake up. Today we going in Blue Down, Abdul, wake up, early man." Sasa siku ile ilikuwa ni Jumapili, Jumatatu.
Mm.
Kweli mimi nikaamka pale fasta fasta nini, nikanawa nini, yeye akaenda zake ndani tena. Ndani huko akajiweka sawa, akatoka kama kawaida yake. Huyu jamaa Mr.
Mm.
Lee maisha yake yote Manisefu, wewe si unabadilisha nguo, lakini yeye kila siku utamkuta na jinsi ya blue, ana fulana nyeusi,
Mm. Mm. Jeans ya blue, fulana nyeusi.
fulana nyeusi, chini ana viatu vyeusi vya kupiga kiwi.
Labda kama na labda nazo dozen. Hata mimi zamani nilikuwa na kada moja, kulikuwa nikienda nikinunua fulana na pensi zile, nilikuwa nanunua design moja. Yaani itabadilika, lakini design ni moja. Nilikuwa labda naye Mr. Lee labda naye
Basi ndo hivyo hivyo, ndo design ndivyo alivyo, ni system yani kila siku lazima avae fulana nyeusi, jinsi yake, viatu vyeusi vya kupiga kiwi.
anunua dozen nzima. Mm.
Mimi nimejiweka sawa, mara huyu kaja, "Abdul," naambia, "Okay, today you alright?" Nikamwambia, "I'm alright, my uncle." Mimi nikimuita uncle yeye ndo anasikia raha, lakini nikimuita boss, hayo maneno nitakayoambiwa mimi mwenyewe nabaki nakaa kimya.
Mm. Mm. Mnagombana kimya. Mm.
Ambia, "Let's go, let's go today Blue Down." Kweli mimi naenda zangu kule, naingia kwenye gari, mara mtoto wake wa kike au mtoto wake wa kiume huyu wakakaa wanavyojua kukaa, mimi nikakaa na mtoto wa kiume mdogo, au sio eh?
Mm. Mm.
Abdul Kadir yule, au sio?
Mm.
Alafu kuna Gulam naye, yaani Gulam ndo mdogo katika huo.
Mm. Bot.
Kule nyuma nikakaa na Abdul Kadir, nikakaa na Gulam, mbele akakaa mtoto wa kiume, mtoto wa kike yule Tasnim.
Mm. Mm.
Wo tukaenda zetu, kawapeleka mpaka huko Constantia huko. Wao kila mtu akaenda shule kwao, tukageuza tunarudi zetu Blue Down. Siku hiyo kulikuwa na mvua na inanyonyota zile barabara zote zile, unaona gari ikipita hivi unaona kama moshi fulani, lakini ni yale maji yanayokanyagwa na gari yale.
Mm. Mm.
Nimekaa nyuma tu nafikiria maisha yangu mimi yako watu kama wale matajiri, au sio?
Vipi?
Mi nafikiria mimi, fikirie yeye.
Mm.
Nileo manisefu mpaka Blue Down, tukaingia petrol station pale mpaka ndani gari ile akaingiza kwenye parking yake, special parking hiyo.
Nakufahamu.
Siku zote hiyo parking ilikuwa sijui, tunaishia nje tu, anaika gari nje, lakini kumbe kulikuwa na geti pale, kuna special parking yenyewe mwenyewe.
Ndani.
Akija sasa akabonyeza tena, naona ile geti likafunguka, ikaingia gari ndani, likafunga. Namwambia anko, Mr. Lee, you got nice parking. Ananiambia, Abdul, this is since the time it is here, but I don't use this place. Nikamwambia, why you don't use it? Ananiambia, I don't like this. Nikamwambia, okay. Nikafungua mlango wangu, nikafunga, nikaingia ndani kule. Mi routine yangu lazima nikiingia ndani kule, kutokana na mimi nafsi yangu na nilivyo mimi, lazima nibebe bulletproof vest nivae. Sasa ishanizoea yani kwamba nikienda kule tu hichi ndo kitu cha kwanza navaa, napiga pini zake, nachukua pullover navaa, nachukua Big Mac langu nafunga mikanda.
Kuvaa.
Sasa pale ninapofunga mikanda pale sasa najiuliza, hii bunduki nichukue au nisichukue? Sasa Mr. Lee anavyoniona vile nakuwa najiuliza. Naona Manisefu sasa lazima anaambie, Abdul, why you don't want to take it? Sasa pale pale mjomba Sefu, kwa sababu yeye kishaniuliza, au sio eh? Basi nachukua ile bunduki pale najirodi, naambia I'm outside. Mr. Lee anambia okay Abdul. Huyo nikatoka zangu nje Jumatatu hiyo, toka zangu nje nikawasalimia wale wakina dada pale kwenye mashine zile, salimia moloeni sister molo kunjani asikona ma Abdul ubonekani man, naambia ah sister wangu nikona ngapa man. Wanaambia Abdul, mbona hatukuoni? Naambia mi nipo bwana, niko kwenye sehemu nyingine za kazi. Naambia moja man, Abdul wambile ngapa hatukuboni man, tuyashala patudelelisa man. Anaambia ni hapa siwe tukiwa tukuoni hapa pana tu tunapooza hapa ukaa hapa katika hizi mashine. Nikamwambia moja sister man, moja man. Naambia moja Abdul. Pale sasa nikaenda zangu dukani nikachukua Peter Stuyvesant sigara zangu, nikachukua sigara tano nikazifunga vizuri na pakti ile ya ndani ya sigara hiyo, nikazifunga vizuri nikazitia mfukoni. Sasa nikawa nimekaa pale kwenye kile kitake away kile, kama akili ananiambia ah, kule unaenda kufuata nini? Mimi nikawa nimekaa pale, nimesimama nje pale naangalia barabarani kule gari zinapita pita nini eh.
Napita.
Ah, nikasema ngoja niingie ndani nichukue lighter niwashe sigara pale katika kile kitake away kile. Nikaingia ndani nikamwambia Mansuri, give me the lighter. Akanipa lighter, mimi nikawasha sigara.
Sigara.
Nawasha sigara natoka nje, yaani ile nafika katika mlango wa nje tu, Babu Sefu, nasikia zinanguruma huko.
Ye bwana.
Sasa nimekaa sasa, mimi nataka nitoke nje, yule Mansuri yule akaning'ang'ania mimi shati, anambia Abdul, don't go outside.
Shati.
Kang'ang'ania shati. Ah, anambia Mansuri, leave to me. Anambia no Abdul, don't go out. Sasa pale kuna kioo ujue. Sasa kile kioo kawa nachungulia hii, kumbe zile bunduki sasa azilii pale petrol station kwetu sisi, zinalia katika traffic light pale.
Nje.
Yaani ukitoka pale tu ni traffic light ya kwenda Blue Downtown, na hii nyingine na kwenda Cape Town, nyingine na kwenda zake inaiacha Cape Town, wanakwenda kwenye tunnel zake la kwenda zake huko Joburg wapi.
Light.
Umeona bwana? Nasikia zinalia zile risasi. Pa, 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 pa. Ah, kila nikichungulia pale chini, yule Mansuri kaning'ang'ania Manisefu kwenye shati. Abdul, don't go out, don't go out. Sasa kila nikichungulia hivi. Alafu alivyonishika mimi sasa, si unaona mbele kapitiwa na shelf lile la vioo, ndani limewekwa maandazi sijui makuku sister, usio kasimama kaning'ang'ania hivi, yani kaning'ang'ania kwa nje.
La vyoo la. Utakuonekana sasa hapo.
Mimi kila nikitaka kujivuta hivi kaning'ang'ania ananivuta juu.
Ili uingie.
Ili nisiondoke, yani ning'ang'anie vizuri. Sasa mimi kila nikining'inia nachungulia, pengine hizi zinalia hapa petrol station, kila nikiangalia na wale madada wakikosa wale wamesimama wako vizuri mpaka kimya.
Vizuri.
Ndio yule Mansuri ananiachia mimi. Natoka pale nje naangalia wale madada wakikosa, nauliza, utini man bafazi man. Anambia I right man. Lo shooting pa irodini mda kwetu man. I traffic light man. Anaambia hapo kwenye traffic light kumetokea hiyo Kupigana risasi shooting hiyo. Unaambiwa.